Mtazamaji wa J19 TV, karibu sana kwa kuendelea kuitazama J19 TV kwa habari za michezo na burudani. Yanga ipo katika hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Petro Atletico de Luanda ya Angola, raia wa Rwanda Jacques Tuyisenge, ambaye atatambulishwa kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi. Kilele cha wiki ya Mwananchi inatarajiwa kuwa Jumapili hii kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo siku hiyo Yanga inatarajiwa kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Aigle Noir kutoka Burundi. Yanga kuelekea msimu ujao tayari imesajili washambuliaji wanne ambao ni Michael Sarpong, Yakuba Sagne, Carlos Stanio Fernandes, Guimaraes, Ducamo Calons na Waziri Junior. Kwa mujibu wa taarifa ambazo kitengo cha kushindwa kufanya vizuri msimu uliopita kilichangiwa zaidi na safu ya ushambuliaji kutokuwa imara, hivyo ndivyo sababu ya kufanya usajili bora. Katika kuiboresha zaidi safu ya ushambuliaji, wadhamini wa timu hiyo, kampuni ya GSM chini ya mkurugenzi uwekezaji Injinia Hersi Said, wameahidi kufunga usajili wa Tuyisenge. Aliongezea kuwa mshambuliaji huyu utambulisho wake umeandaliwa maalum, ambapo atakuwa surprise kwa mashabiki wa timu hiyo utakaofanyika katika kilele cha wiki ya Mwananchi. Surprise kubwa imeandaliwa katika kilele cha wiki ya Mwananchi licha ya usajili mkubwa wa mshambuliaji uliofanywa na GSM kwa kushirikiana na viongozi wa Yanga, wamepanga kufunga usajili na mshambuliaji mmoja wa kimataifa. Mshambuliaji huyu Tuyisenge ambaye atatambulishwa siku hiyo, hivyo mashabiki wa Yanga wanatakiwa kujitokeza kwa wingi uwanjani kwa ajili ya kushuhudia surprise hiyo. Mashabiki wa Yanga msimu uliopita waliumia kutokana na timu yao kupata matokeo mabaya yaliyosababisha kukosa ubingwa wa ligi kuu miaka mitatu mfululizo, hivyo katika msimu ujao watataka kurudia makosa, alisema mtoa taarifa huyo. LC alisikika akisema bado hatujamaliza usajili wa kimataifa, wakati wowote unaweza kashuka mshambuliaji mmoja tofauti na Yakubu katika kuimarisha safu ya mshambuliaji utakaoongozwa na kocha wetu mpya Kaze. Tayari Tuyisenge amevunja mkataba wake kwa makubaliano ya pande mbili kati yake na klabu anayoichezea ya Petro Atletico de Luanda aliyojiunga nayo msimu uliopita akisaini mkataba wa miaka mitatu. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, endelea kuitazama J19 TV. Usisahau kusubscribe, bonyeza kengele kuweza kupata taarifa zote za kimichezo na burudani kupitia J19 TV.